Ukiwa kama mfanyabiashara mjasiriamali na imani katika shughuli ambazo unazifanya, mshakutana na changamoto ambayo unakuta mtu anakuambia naomba unitumie link ya mitandao yako mingine ya kijamii kusudi niweze kuangalia kitu ambacho unakifanya, kwa sababu kuna mtu mwingine inawezekana akawa ni mteja akawa amekutafuta, lakini mwisho wa siku licha kuweza kumuelezea kile ambacho unakifanya asiwe anakuamini, akisema bwana, mimi nahitaji link ya mitandao yako mingine ya kijamii niweze kufanya kama comparison au niweze kuangalia au niweze kufanya utafiti mdogo kwa kile ambacho unifanya kama ni ukweli au la. Sasa unakuta mtu hauna link ya mitandao ya kijamii, mfano kama Facebook, Instagram, link na mingine hauna zile linki. Sasa inakubidi uanze kwenda kwenye mtandao mwingine mmoja mpaka mwingine kwanza kukusanya zile link and then ushare na mtu, kitu ambacho unajikuta kwamba inakuwa ni kama kazi ngumu, lakini vile vile inajionyesha kama you're not professional kwa upande mwingine. Na ndio maana katika somo la siku ya leo nataka niweze kushirikisha moja kati ya mtandao ambao umerahisisha mambo, kwamba tofauti na kwamba kuanza kutuma linki moja moja, unaweza kustore linki zako katika sehemu moja, kiasi kwamba mtu akisema naomba link ya mitandao ya kijamii, unamtumia linki moja ambayo ita contain linki zote za mitandao yako mingine ya kijamii. Yaani kwamba unaweza ukainclude kama ni Google, kama ni Instagram utaweka link yake, link ya kwenye Instagram account yako, kama ni Facebook account utaweka link ya Facebook account, kama ni kwenye Twitter utaweka link ya Twitter account. Hii inakusaidia kuweza kwanza kuonesha your professional kitu ambacho unaifanya, lakini itamrahisishia vile vile yule ambaye amekutafuta na kwamba link ya mitandao mingine ya kijamii kuweza kuperuzi vitu vingine ambavyo inawezekana hakuviulizia, lakini ataviona katika link ambazo uko umeziweka katika mtandao wako. Alafu mwisho wa siku hata mkafanya biashara zingine ambazo hamkutegemea kuweza kuzifanya. Sasa nataka nikuoneshe mtandao huu ambao unaweza ukaweka linki zako za mitandao yote ya kijamii ambayo unao katika sehemu moja, na endapo mtu anahitaji unaweza kumtumia tu link moja and then akifungua hiyo link anakutana na mitandao yako, link ya mitandao yako mingine yote ya kijamii. Kwa hiyo inakuwa rahisi mtu kuweza kuperuzi na kuangalia unafanya nini. Mfano kwa mimi kwa sasa hivi natumia mtandao huu, lakini vile vile ukienda hata katika Instagram profile yangu nimeweza kuweka link ambayo inaonyesha huo mtandao ambao unautumia na una link ya mitandao yangu yote ya kijamii ambayo naitumia. Mtandao unaitwa Linktree, sijui kama utakuwa umeshausikia. Mtandao unaitwa Linktree, na mtandao kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kwamba kama ni mara kwanza ndio unatumia, itabidi uende usign up. Hapa kuna sehemu ya kuweza kusign up for free. Kwa utaenda pale kwenye sign up for free, utajaza details zote ambazo zinahitajika ili mwisho wa siku uweze kujoin katika mtandao huu. Lakini baada ya kufanya hivyo, kuna sehemu ya kuweza kulogin ambayo inabidi uweze kujaza zile detail ambazo umezitumia katika kusign up ili uweze kulogin na uweze kujaza information zote ambazo zinahusiana na mtandao wa kijamii, na iwe rahisi kwa mtu endapo ataclick katika link ambayo utakuwa na Linktree aweze kuona kile mtandao mwingine wa kijamii na kuperuzi bila shida yoyote. Kwa hiyo first step ni lazima uweze kufanyaje, uweze kusign up. Baada ya kusign up uta login, kuna sehemu ya kulogin, inabidi uweze kulogin, na baada pale sasa utakuja katika hii sehemu ambayo watakupa sehemu ya kuweza kujaza hizi linki zako. Kama unavyoona hapa, mimi hapa nimeweka link karibia 1 2 3 4 5, ni kama 7 link ambazo zinahusiana na mitandao ya kijamii. Hapa kuna link ya Facebook account yangu, kwa sababu kuna sehemu ambayo utaandika hapa labda ni Facebook, alafu hapa chini utaweka nini? Utaweka ile unaweka link ya Facebook, tunasema hapa nani yako, kama ni page au kama ni account yako ya kawaida unaweza kuweka vile vile. Ukiangalia hapa nimeweka vile vile ya Telegram, nimeweka ya Telegram, ukiangalia nimeweka Instagram, nimeweka LinkedIn, nimeweka WhatsApp ya group la kile ushindi. Kama mtu anaweza akatumia, nikimtumia linki hii, ina maana akibonyeza hapa tena moja kwa moja katika nini? Katika kujiunga na group la WhatsApp. Lakini hapa kuna kunitumia mi private message. Kwa hapa nimeandika private SMS au message ambayo mtu unaweza ukaitumia, unaweza ukabonyeza hapo ukanitumia message moja kwa moja. Lakini hapa kuna mastermind class, ina maana hii akibonyeza ataenda moja kwa moja kuja kupata maelezo ya namna kuweza kupata mastermind class. Kwa hapa mfano labda kama unataka add new link, utabonyeza kwenye add new link hapa, itakuja kiportion hapa. Hichi kiportion hapa kwenye title ndio unaandika jina la ule mtandao ambao utakaweza kuadd katika hii link tree yako hii, na hapa chini utakopi ile link ya ule mtandao. Hiyo ni process ambazo ni rahisi sana na mtu yote anaweza akazifanya hapa. Lakini vile vile unaweza kusema link yangu iko wapi? Ukiangalia hapa kwa juu kuna my link, my link tree. Sasa hii ndio link ambayo utakuwa unatumia. Mtu bwana anataka link ya labda mtandao wako fulani, unamwambia basi haina shida na kutumia link hii, bonyeza, unaweza kufanyaje? Unaweza ukoona link ya mitandao yangu tofauti tofauti ya kijamii na tunaweza tukawasiliana kupitia hiyo link moja hapo ambayo utakuwa unatafuta kwa ajili ya shughuli ambayo unahitaji. Na hapa vile vile nakuonesha watu ambao wameweza kuview hapa hivi.
Sasa pale ukihitaji pro zaidi unaweza ukalipia then ukafanya, lakini hapa mimi nimetumia ni free, ambayo link free inaonyesha view ni 21. Kwa hii unaweza ukaicopy link yako, utakuja kwa juu hapa kuna hii link utakopi. Ukisha copy utaenda kwenye, tuseme kama kwenye Instagram. Nenda kwenye Instagram pale kwenye profile yako, weka hii link ya nini, ya Linktree, kusudi mtu iweze kuwa rahisi kutafuta. Kama ni kupigia simu, kama ni kutafuta kwenye message, private message, iweze kuwa rahisi na inasaidia katika mambo mengi. Lakini vile vile unaweza ukaweka katika business profile yako. Hii tunasema ni WhatsApp business. Kwenye business profile pale kuna sehemu ya kufanya setting ambayo nishaifundisha. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale ukainsert hii link yako ambayo itasaidia mtu kuweza kuangalia link ya mitandao yako mingine ya kijamii. Pale kwenye WhatsApp business nimefundisha namna kuweza kuset account yako ya Facebook lakini na Instagram. Lakini hata inaweza ukaiset ikakusaidia vile vile kwa watu kuweza kuperuzi katika mitandao yako mingine ya kijamii ambayo una, au unaweza ukaweka tu hii kiasi kwamba mtu akienda akabonyeza hii atakutana na details zote za link ya mitandao yako mingine yote ya kijamii. Kwa hiyo kitu kingine ambacho ni kizuri na nimekuwa nikitumia kwa muda kidogo na inasaidia sana kusema kweli. Haina vurugu vurugu za kwamba mtu kuonekana you are professional, lakini unaonekana yuko professional kwa sababu mtu akisema naomba link ya YouTube, unaweza kumtumia hii link tu moja ya my link tree, unamtumia hii, unaicopy, unamtumia, bwana fungua hapo utaona link zangu tofauti tofauti. Na imani kuna watu ambao washaanza kutumia mtandao huu na unawasaidia sana. Kwa hiyo unaweza kuanza kutumia mtandao huu kama ni mfanyabiashara, unaweza ukafanya setting katika mtandao huu ukaanza kutumia, ukaseti vile vile katika Instagram yako, na hasa kama unafanya promotion, hii link inaweza ikawa na mchango mkubwa kupita maelezo. Na ndio maana sasa hivi tunatoa masomo ya namna ya kufanya promotion na kuweza kufanya boosting katika mitandao ya Instagram na Facebook, sababu inasaidia kwa upande mwingine, inasaidia sana kwa upande mwingine kwa mtu kuweza kufanya vitu vingi, lakini na mtu kuweza kuona kwamba you professional kitu ambacho unafanya. Chukua hatua, fanyia kazi na imani itakusaidia sana katika shughuli ambazo unazifanya. Kama utakuwa na maswali yoyote usitaweza kuniuliza na mimi nitakujibu. Lakini kwa wale ambao watahitaji mafunzo zaidi ya namna kuweza kuongeza mauzo na lakini na kutafuta masoko kwa biashara ambazo wanafanya hasa katika mitandao ya kijamii na platform zingine ambazo wanazo, mnaweza nikatafuta tukapanga appointment nikajua namna ya kuweza kusaidia. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo na Mungu akubariki sana.